Hitimisho la sikukuu ya kukusanya SKYK, sikukuu ya kukusanya. Kwa hiyo leo hii ndio hitimisho, na kwa sababu ndio hitimisho, tutalihitimisha vizuri tu. Meza ya budget ndio hii hapa, imekwisha fika. Wangapi wanaiona vizuri kabisa kwa macho yote? Wangapi wameandika budget zao? Umeandika budget yako ya mwaka 2022? Sawa sawa kabisa. Hebu ningetaka kila mtu atoe bajeti yake kwanza. Unajua hii ni meza ya budget bwana. Hii meza ya budget. Mimi hii hapa ndo bajeti yangu jamani, hii. Unapoona nafanya mambo makubwa ujue hii ndio bajeti yangu. Hii hapa inaeleza mabilioni ya hela. Hii ni budget ya ukweli ya kuendesha maisha ya, sio ya kwangu, maelfu ya watu. Maelfu ya watu. Maelfu ya watu. Kwa hiyo sasa na wewe hebu icheki, naomba uichunguze bajeti yako. Kuna kitu kimoja huwa napenda kuwauliza mara kwa mara. Unaona hiyo jumla kuu uliyoandika? Jumla kuu pale chini, ukilinganisha na vitu ambavyo uliambiwa ulete kama sadaka mwaka huu, hivi vya 50,000 au mchele au sukari au mafuta ya kupikia, unaona vinaendana kweli? Si unaona ni neema tu ya Mungu eh? Sasa mwaka huu unaokuja lazima hiyo budget ipite. Hiyo budget uliyoiandika lazima ipite. Lazima ipite. Lazima ufanikishe malengo yako. Wangapi wanapenda kufanikisha malengo yao? Sasa nataka basi wakati huu iweke hiyo bajeti yako dakika chache ukiwa umeishika tu, lakini uwe unanisikiliza sasa. Kuna mambo nataka kuongea kidogo kwa dakika chache, alafu baada ya hapo sasa nikwambie uanze kuileta bajeti yako, sawa? Kwa hiyo mimi kama kiongozi wako nimeshatanguliza bajeti yangu, iko katikati ya meza kuonyesha kwamba wote tunahitaji bajeti. Sio kwamba wewe unahitaji budget alafu mimi nahitaji kuomba tu. Na mimi nahitaji pia maombi na nini? Budget, vyote viwili. Vyote viwili vinaenda pamoja. Yesu Kristo aliwahi kusema siku moja, hakuna mtu anayejenga mnara bila kuhesabu kwanza gharama, which means lazima uketi chini uanze kuandika kwanza gharama, gharama, nondo, sijui nini, mabomba, misumari, bolt na nuts, zege ile nini ile simenti, mchanga, uweke gharama zake zote, alafu uingie kuangalia ninazo. Ukishaona huna hizo, unaanza kutafuta namna ya kuwa nazo. Sasa kama una tamko la nabii inakuwa rahisi zaidi kupata wepesi wa kupenya. Amen. Unapokea wepesi katika kupenya. Sasa kuna kitu kinaitwa uaminifu katika budget. Kwa hiyo kuna mstari hapa michache nataka tuisome kama mitatu hivi au minne kwenye Biblia kidogo. Kama unayo karibu unaweza kuifungua Biblia. Nataka kufungulia kidogo, tuangalie kidogo tu dakika chache, halafu tuendelee, sawa? Ehe. Kwanza kabla ya kuendelea, balozi wangu, hebu tusomee lile neno ambalo linakuwa ni msingi wa sikukuu ya kukusanya. Maanake wengine huwa hawalifahamu lile neno Hebu lisome kidogo. Alafu akishalisoma ndio sasa tuendelee. Kwa sababu Bwana atapiga ngurumo mshindo mkubwa. Lakini kuna neno ambalo ni msingi.
Kutoka 23 mstari wa 15b
Kutoka 23 mstari wa 15b.
16 inasema hivi: wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu kama mlivyokuja na mikono mitupu. Aha, kumbe Mungu anakusudia kila mtu akija mbele yake awe na nini? Malizia. Na kitu. Mungu hapendi uwe hauna kitu, anataka kukubariki mwakani ili udumu kuwa na kitu mkononi. Kwa kifupi ni hivi, Mungu anatutakia mema, anataka wanawe tuwe na nini? Kitu. Mungu hapendi wewe uwe unakuja mbele zake akikuona huna kitu, kwake haiwi baraka. Kwa hiyo ndio maana ya siku hii ya sikukuu ya nini? Kukusanya. Haya ni maono makubwa sana Mungu alinipa tangu mwaka 2000 mpaka leo ni miaka mingapi? 20 na ngapi? 21. Nimekuwa nikitekeleza hili jambo kwa uaminifu. Hebu rudia tena.
Kutoka 23 mstari wa 15b unasema, wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Mstari wa 16, tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani.
Kazi zako za kupanda mashambani.
Tena sikukuu ya kukusanya,
Sikukuu ya kukusanya.
mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani.
Maana yake ya shamba ni kwamba pale unapopatia pesa maishani ndio shamba lako. Iwe ni shamba shamba kweli au shamba biashara, shamba kazi, ajira, pale ndio unapovuna nini? Mapato yako, hayo uliyoyataabikia kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mwisho wa mwaka ndio leo. Kwa hiyo sasa katika kitabu cha Samuel pia tunasoma habari ya Nabii Samuel alipotoa sadaka kati ya zile zilizotolewa. Alipotoa, Mungu akapiga ngurumo. Hebu soma hiyo, Mungu akapiga ngurumo, kwa sababu kuna wageni hapa hawajawahi kusikia neno ngurumo kwenye Biblia. Kuna wageni mko hapa mnawaza hii NgurumoYaUpako imetoka wapi? Ni neno la Mungu. Unajua hata watumishi wengine wanaogopa kulisoma hilo neno kwa sababu wanajua ukisoma hii maana yake NgurumoYaUpako. Sasa ili tusilisome ili watu wetu wasije wakafikiri tunaongelea habari za nini? NgurumoYaUpako. Ndio hiyo hiyo maana yake. Ukisoma maana yake ni NgurumoYaUpako kweli. Sasa hebu soma.
Samueli wa kwanza sura ni ile ya 7. Nianzie mstari wa 8.
Sawa.
Wana wa Israeli wakamwambia Samuel,
Yani Nabii Samuel. Yani wana wa Israeli ni kama nyie hapa leo wana ngurumo wakamwambia GeorDavie, ndio maana yake. Twende.
usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti.
Mikono ya maadui wa kila namna, iwe magonjwa, iwe ni dhiki mbalimbali.
Mstari wa 9.
9.
Ndipo Samuel akatwaa mwanakondoo mchanga.
Unaona vile busara ya nabii, kabla ya kutamka lazima kuwe na nini? Sadaka. Na hiyo sadaka yeye anaitoa wapi? Kwa sababu kazi yake ni unabii. Kwa hiyo inabidi atoe katika sadaka wewe ulizotoa.
Ndipo Samuel akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima.
Nzima, sio nusu wala robo, nzima.
Samuel akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia.
Mwandishi alikosea, nabii hamlilii Mungu, nabii anatamka.
Mwandishi alikosea. Unajua mara nyingine waandishi ni wanadamu, wanakuwa wale wale tunasema eti waliokuwa wamevuviwa na roho wa Mungu, lakini kuna wakati hata makanisa mengine watu wanavuviwa na roho, lakini mambo wanayofanya ni ya ajabu pia. Lakini roho pia huwa anatembelea huko, ila anapendelea zaidi NgurumoYaUpako.
Mstari wa 10. Hata Samuel alipokuwa akiitoa hiyo sadaka
Samuel alipokuwa akiitoa hiyo sadaka,
ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana
Kabisa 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 kabisa. Haleluya.
juu ya Wafilisti siku ile,
Juu ya maadui zako.
akawafadhaisha,
Akawafadhaisha.
nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Halafu inasemaje?
Nao watu wa Israeli
Yaani sasa nyie baada ya hapo
wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Beth-Kari.
wakawapiga mpaka uvunguni. Come on now. Hallelujah. Mwaga makofi mazito kwa Yehova Yawe, Mungu apigae ngurumo tangu kale na kale. Hallelujah. Asante sana balozi pale. Sasa nataka niongee machache kuhusu swala hili la budget. Leo nimetanguliza hayo maandiko kwa sababu tuna wageni wengi na wageni wengi hawajawahi kusikia hayo maandiko. Kila mwaka ni tofauti. Kwa hiyo niliona niyasome ili tuweze kuwa tumepata kama msingi fulani, si ndio? Sasa nataka nije kwenye ufunuo wa andiko la leo. Nataka kuleta ufunuo wa andiko la leo ambapo kichwa kifupi kinasema umuhimu wa budget na uaminifu. Eti umuhimu wa nini? Budget na uaminifu. Huwezi kuwa na, yani kwa kifupi, budget haimkubali mtu asiye mwaminifu. Mmenisikia? Ukiwa mwaminifu, budget unayoandika inakukubali, inakutambua. Ndio maana hata serikalini wanapowakilisha bajeti zao bungeni, wanaaswa kuwa wasiwe wafujaji wa fedha za serikali. Si mnaelewa hilo eh? Kwa hiyo hata wewe budget ulioandika, Mungu anapoiachilia ije kwako, kwa sababu kumbuka fedha na mali na fedha na vitu vyote na dhahabu na nini ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo anapoachilia ukapata, ni ameachilia vitu vyake akakupa. Ila sasa njia ya kupata ndio pale unafanya kazi ili aone unawajibika, alafu yeye anafanya wepesi ili wewe uweze kufanya nini? Kupokea. Ndio maana unakuta mwingine anapokea, mwingine amekwama, kwa sababu Mungu anatangulia lile neno la nabii mbele yako liweze kufanya kazi. Kwa hiyo unapopata, ukipewa dhamana ya zile fedha kuzipata mkononi, lazima sasa uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu ya namna ya kuzitumia. Kuna wengine mkishapokea tu fedha kidogo mnaanza kuwa vichaa. Unaanza budget, Mungu anaachilia, unashindwa hata Mungu mwenyewe umkumbuki kwanza. Hicho ni kichekesho namba 1. Mungu mwenyewe aliyetoa ufanyaji humkumbuki. Unaanza na mambo mengine. Anakukuta Mungu mara umekaa mahali kule kwenye mgahawa unakula na marafiki, unawapigia simu mara mbili mbili wanakuja. Bwana kaa bwana, Mungu kanibariki bwana. Mnaanza kujichana pale. Sasa mnajichana pale, unasahau kuwa unatumia fedha ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu iliyoachiliwa ije kwako. Sasa mkono wa serikali ni mrefu, tutakukamata. Tukikubana ndo unaanza kuja kanisani kuanza kuomba maombi. Na hii ndio fundisho kwamba mtu anapobanwa, kwa nini akimbilii kule kwa marafiki zake aliowakaribisha chips?
Badala yake unarudi hapa hapa kanisani, unaanza kuja tena, huwa mnakujaga hivi. Yaani unakuwa linyenyekevu la kutupa. Lakini saa umepokea ile fungu lile limekuja, ruzuku yako imekuja kupitia kazi zako. Kiingereza kinakolea hapo hapo. Sasa jamani, tuangalie hizo ni fedha za serikali tukufu ya ufalme wa Mungu zinazoachiliwa leo. Serikali tukufu ya ufalme wa Mungu ikiona mtu sio mwaminifu inashikilia shilingi, inazuia. Inazuia kabisa, inakuwa hauwezi tena kupiga hatua. Sasa nataka tuende na budget pamoja na tujifunze kuwa waaminifu. Sasa nataka tusome Luka sura ya 9 mstari wa 12 hadi wa 17. Luka sura ya 9 mstari wa 12 hadi wa 17. Narudia kwa mara ya mwisho. Luka sura ya 9 mstari wa 12 hadi wa 17. Panasema hivi, mstari wa 12 unasema, na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara. Nao kwanza zingatia neno jua. Kwa nini limeandikwa jua likaanza kushuka? Hakuna neno lisilo na maana kwenye Biblia, wala hayaandikwi maneno kufurahisha watu au kujaza sentensi ili ikae vizuri. Jua likaanza kushuka, maana yake muda ukawa unaenda na unafikia mwisho wake, kama ambavyo tunafikia mwisho wa nini? Mwaka. Na jua likaanza kushuka. Usifanyie mchezo fedha unayotunukiwa na Mungu, kwa sababu jua linashuka, muda unaenda, muda unaenda. Kuna siku utakumbuka hizo hela kama vile harufu ya pilau ya Christmas iliyopita. Muda unafanyaje? Haya, tunakuja hapa. Anasema hivi, na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara, yani wale wanafunzi, wakamwambia, sikiliza maneno, uage mkutano ili waende katika kijiji na mashamba ya kando kando. Maana yake hao wanafunzi hawa walikuwa Yesu wanamtaka bwana mkubwa awafukuze watu. Kwa sababu gani? Hawana budget. Amnielewi? Jamaa hawana budget. Wanaye Yesu. Sijui kama kuna watu wananielewa. Yaani hawa hakuna mtu anayeweza kujisifu alikuwa ana Yesu zaidi kuliko wanafunzi wa Yesu. Hawa sio kwamba walimuamini kuwa naye moyoni. Hawa walikuwa naye, wanamuona, wanamshika hivi. Yaani wanaye nani? Yesu. Lakini hawana nini? Makanisa mengi sasa hivi wana Yesu lakini hawana budget za kuendeshea mambo. Watumishi wengi sasa hivi wana Yesu, wananena kwa lugha, wana kila kitu, lakini hawana budget. Kwa hiyo ikifika dakika wanasema hebu waage basi, waage waumini kidogo, wasogesogee ili unipikie chakula nile. Anamwambia mama mchungaji, waage basi hao waumini wa mama wa kikundi chenu cha mama, ili maana sasa na au mpaka nilalelale kidogo muda uende. Sasa muda unasikia njaa. Kwa nini? Hawana nini? Lakini wana Yesu wapi? But then you have to have a budget. Ndio maana Mungu alinipa idea ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho, kwamba usiwaingize watu mwaka mpya na kuambia neno la mwaka kabla hujapitisha bajeti zao. Maana ukishaachilia tu neno la mwaka, basi huwezi kurudi nyuma kuokota yaliyopita. Sidhani kama mmenielewa.
Budget inahitaji akili, mtu awe ametulia kuandika. Ndio maana umepewa siku 30 za mwezi mzima wa 12 kuandaa budget na kuandaa vile vitu vilivyokusudiwa kuletwa, zile sadaka zilizokusudiwa kutolewa. Ukiwa umetulia, una siku zote hizo zaidi ya 20. Kumbuka hapa mimi naongelea mstari mmoja, hata sijaumaliza bado. Uage mkutano, uage mkutano, uage mkutano. Eti sababu inatolewa hapa hapa ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, sio hapa kwetu, ili wapate mahali pa kulala na kula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Yaani sisi tuko na wewe, lakini tuko nyikani, tunatembea nyikani. Okay. Maana ingine tunatembea jangwani, mifukoni hamna hela, hatuna budget, hatujui tutaendeshaje maisha. Sasa waage hawa watu waende, maana hatuna mahali pa kuwalaza. Hata nikiwapa mahali pa kulala hamna shuka ya kujifunika, hamna godoro. Au mkutano mkubwa sana huu, watu 5,000 hao wote wanaume peke yake, wengine wanawake zao huku ndani na watoto wengi, itakuwaje? Waage waondoke kwa sababu hatuna nini? Budget. Nyinyi mstari huu mliujuaga maana yake ndio hiyo. Siku zote mlisoma tu kwamba basi akawaambia waage. Nyinyi mnalenga, wote waliowahi kusoma mstari huu wanalenga tu pale akafanya muujiza, akanyanyua mikate na samaki akazibariki zikawa nyingi, watu wakala, watu 5,000. Wengi wanaenda hapo. Alafu wanaanza, Mungu atakufanyia muujiza. Ile ulionayo ndogo itakuwa nyingi. Kivipi? Kila kitu kina principle. Kila kitu kina kanuni. Hata kanuni ya kuwa nyingi, hata ile hali ya kuwa nyingi, muujiza wa kuwa nyingi una kanuni zake. Huwezi kukopi na kupaste. Maana unajua mara nyingine waumini bwana, yani sisi walokole mara nyingine una copy copy follow follow paste follow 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 follow, unafuata tu. Lakini unashindwa kuelewa kanuni, principles. Kwa nini mimi nimefika hapa nilipo kwenye maisha? Kuna kanuni zilizofuata zikanifikisha hapa. Ningeweza nikapotea tu as well, nikawa mtumishi wa kawaida tu kabisa, asiye na mafanikio wala baraka ya aina yoyote maishani. Lakini kila siku najifunza kutoa kwa sababu najua kuna kanuni za mafanikio ndani ya kutoa. Lazima utoke. Lazima utoke. Sasa hapa huyu anasema umejifunza mstari wa 12 kwamba kulikuwa na sababu ya nini? Sababu iliyotolewa ya kuaga wanafunzi ilikuwa ni kwa sababu ya ukosefu wa nini? Chakula na nini? Na mahali ambayo tukiileta kwenye hela, maana yake walikuwa hawana nini hawa mabwana? Yes, kila kitu lazima kiende na nini? Budget. Nikiamua kuwalisha nyie wote, ninayo budget, sikurupuki. Yaani hata unapoona natoa hela hivi nampa mtu, ninayo nini? Na budget yake nimeiandika kwenye hii briefcase yangu. Yaani iko tayari kabisa, ninapoenda mwakani najua ruzuku yangu ya kuwapa watu labda ni milioni 300 au 500. Hizi nitakuwa ni sadaka ninazotoa, au milioni 500. Sasa nikishaandika, kama Mungu akiniambia mwaka huu tumekuwa na majukumu mengi sana katika serikali, kwa hiyo nimekupa milioni 300 badala ya milioni 500. Mbona bado niko fiti tu? Lakini sasa kama nimeandika vitu vyangu, sikuandika hata ya sadaka, sikuandikwa na za kutoa, sasa pale hata huna hata sadaka, Mungu anaanzaje? Hata mnaongeaje kwanza? Mungu anarudi kwenye budget. Sasa lakini hapa it doesn't show. Hapa haionyeshi.
Kwamba umeweka sadaka zozote, ndio maana unasafa unavyosafa. Kwa hiyo elekea barabara yako Misri. Hiyo endelea na barabara yako ya kuelekea wapi? Misri. Kwa hiyo yani wewe ukiona tu nimekurupuka natoa hela nampa mtu, usifikiri nimekurupuka, iko kwenye nini? Budget. Sasa hawa mabwana hawakuwa na nini? Na imagine ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Walikuwa hawajajifunza kuwa na nini? Budget. These guys, kumbuka ndo hawa hawa walishindwa kulipa kodi, Yesu ikabidi afanyie tena muujiza. Nendeni kwenye nani, tumbo la samaki mkatoe hela mkalipe kodi. Jamaa walikuwa sijui wanaishi maisha ya namna gani ya kuungaunga. Alafu kumbuka walikuwa na biashara kubwa za kuuza nini? Samaki. Sijui hela walikuwa wanatumiaje? Vifungo. Ni vifungo. Ninyi hamjawahi tu kuwaza hivyo. Those people ni wanadamu kama wewe tu. Ni vifungo. Watu walikuwa na vifungo. Kuna watu mna makampuni, mnaingiza pesa, kuna wakati unashika milioni sijui ngapi, lakini hujui hata umetumiaje. Vifungo. Likija hitaji huna cha kutoa. Mama mkwe wako akikutembelea huna hata hela ya kumpa. Vifungo. Unajifanya nina kazi na safiri, naona kumbe unakimbia wajibu. Ndio ile waage wanafunzi, waage watu waende, na wewe unaaga unaondoka, kwa sababu unajua hapa nikikaa najua mama mkwe atanidai nini? Hela, hata nauli sina. Mwekee budget mama mkwe. Mwekee budget mama yako pia, baba yako. Weka budget, weka budget. Angalau baba na mama, sisemi na ndugu zako wote. Maana wao pia na wao wana wajibu wa kufanya ili washinde. Ila baba yako na mama yako ni muhimu. Na ile familia, ila wakishaoa na kuolewa basi labda akirudi akiomba msaada ndio unafanyaje? Unajazia. Lakini na wao wanajifunza sasa kuanza kumfuata Mungu uliyemwamini. So nadhani kila mtu ananielewa. Watu walikuwa na makampuni makubwa sana. Kuna mtu anafanya kazi mahali serikalini, lakini kila siku ana madeni, anafuatiliwa na mambo ya ajabu. Anapata mshahara mkubwa, lakini hajui unapitaje. Vifungo. Vifungo. Huyo mtu atakuweka budget ni ngumu. Sasa hapa tunakuja hapa, tunapokuja kumalizia hapa. Twende mstari wa 13. Yesu akawaambiaje? Wapeni ninyi chakula. Unaona neno la Yesu linavyoenda kinyume na mawazo yao mabwana. Hawa mabwana wanamshawishi Yesu awaruhusu watu waondoke wakajitafutie chakula. Hebu imagine nabii mkuu anakuangalia, anaona jinsi ulivyo mchoyo. Alafu anawaza, lakini huyu ndio mtu nilionaye. Hivi hivi na roho yake mbaya. Nitamrekebisha tu polepole, atarekebika. Yaani yeye anajijali, yeye akae karibu na mimi. Lakini hawa ni wafukuze waende wakatafute maisha yao. Lakini umeona hapa Yesu anasema wapeni ninyi chakula. Wakasema, jibu hapo, wakasemaje? Hatuna, ishia tu hapo. Hatuna, ina maana hatuna budget mzee. Hawa mabwana walikuwa na matatizo mengi. Yaani samaki zikikwama wanamwambia bwana mkubwa tumekwama. Anawaambia rusha nyavu upande ule, wanavuna, wanatoa nyingi, wanashangaa.
Kodi inadaiwa, inabidi bwana mkubwa awaambie kavue samaki mmoja tu, toa hela inayotosha kodi ukalipe. Hapa kulisha watu wanasema hatuna kitu. Hebu ona walivyokuwa na matatizo. Na wasiwasi hata kile chakula kile, siku ile Yesu alipomponya mama yake Petro, mama mkwe wake Petro, na wasiwasi hata kile chakula Yesu ndio alinunua kile chakula. These people. Kweli. Hebu twende hapo. Ruka, twende mstari wa 14. Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000, akawaambia wanafunzi wake, waketisheni kwa safu, kila safu watu 50. Pointi ya kusoma mstari huu ni kwamba mahitaji yako ulionayo ni mengi. Maana ukishasikia watu 5,000 ina maana kwenye mwaka 2022 mahitaji yako ni mengi. Alafu anakuja mstari wa 15, wakafanya hivyo wakawaketisha wote. Twende mstari wa 16 sasa tunapoenda mwishoni. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu. Hili ndio andiko ambalo watumishi wengi tunapenda kusoma. Watu wanapenda miujiza tu, lakini hatujui kanuni ya miujiza. Akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili waandikie mkutano. Hapa anasema wakala wakashiba wote. Kumbuka bajeti yako ni lazima ikupe kula na kushiba. Kama kama unaweza kula lakini usishibe, hiyo sio budget. Hiyo sio budget. Kama una mgeni unaweza kumkaribisha akala asishibe, hiyo haijawa budget. Mgeni anatakiwa ale ashibe, abaki anakutazama, anaanza kuwaza Mungu wako ni Mungu wa aina gani, wakati tumbo limeshakubali. Anawaza Mungu wako ni Mungu wa aina gani? Yaani anaacha sasa kufikiria kile chakula na kuwaza wewe na Mungu wako. Hiyo ndio inavyotakiwa. Kuna siku moja bwana, niliwahi kupenda chakula, lakini nilipopewa nilikula kidogo tu kikawa kimeisha, lakini nikawa nasikia hamu ya kukila, ila ikawa ndo imeishia hapo hiyo. Hamna tena namna nyingine ya kupata. Kwani wewe hujawahi kula kitu alafu ukaona unatamani kula zaidi lakini hakipo tena, ndo kimeisha? Na aliyekimaliza ni wewe mwenyewe, ulikuwa unakula saa hiyo hiyo. Wakala wakashiba wachache wote. Sasa neno kubwa la leo la kukumbuka tena lingine ni hili hapa. Na katika vile vipande vilivyowabakia wakakusanya vikapu 12. Na ukumbuka Yesu aliwaambia kusanyeni mabaki ya mikate yote wekeni kwenye vikapu, alafu mniletee nijue tumebakisha chakula mifuko vikapu vingapi. Wakakusanya wakamletea vikapu vilivyojaa 12. Maana yake ni nini? Uko tayari? Yesu anataka kila mtu awajibike na kile ulichopewa. Usifuje ukakichezea, mwagika unafagia unatupa. Kusanya, kusanya, kusanya. Kitamsaidia tena mtu mwingine, hata we mwenyewe baadaye. Yesu alitaka uwe mwaminifu na kitu anachokupa. Ni muhimu kukusanya. Ndio maana ya sadaka ya kukusanya ni muhimu. Biblia inasema wakakusanya vikapu. Ni muhimu kukusanya. Usichezee baraka. Usichezee, ni muhimu kukusanya. Vikapu 12 na wao walikuwa 12, kwa hiyo akawapa kila mwanafunzi kikapu kimoja kimoja, kwa sababu hawajajifunza, Hawajajifunza kuwa na budget, basi nendeni na hivi vilivyosalia, kila mtu weka nyumbani iwe budget ya kuanzia maisha. Alafu from there mtajifunza kuweka nini? Budget. Haya, sasa baada ya hapo nataka nijue wangapi wamejifunza kitu kwenye somo hili fupi. Sawa sawa, sawa kabisa. Kwanza najua umejifunza kwamba muda unakwenda, haukusubiri, sawa? Ndio maana ya jua likaanza kufanyaje? Kushuka. Maana yake muda unakwenda na wala haukusubiri. Time does not wait for you. Sawa? Na pili tumejifunza ni lazima uwe na nini? Budget. Usiingie mwaka bila nini? Budget. Na ndio sababu ninakupa hii nafasi ya kuandika nini? Budget. Ni muhimu uwe na budget. Ukiwa na budget inakusaidia kuondokana na uchoyo. Hamjanisikia. Ukiweka budget yako vizuri inakusaidia kuondokana na uchoyo. Kuna mtu amenielewa? Unakuwa sio mchoyo. Unakuwa sio mchoyo. Mchoyo kwa nafsi yako, mchoyo kwa majirani zako na watu wako, mchoyo hata kwa Mungu. Yaani Mungu kakupa budget, ruzuku, alafu hata kumtolea unasikia hii nikitoa itaisha hii. Hii nikitoa itaisha hii. Na aliyekupa ni nani? Mchoyo kwa nafsi yako. Huwezi kujinunulia kitu ujitendee mema. Kwamba jamani, miezi 6 nimevaa suruali hii moja tu. Na ninafanya kazi hivi napata hela, lakini unajinunulia suruali, unajitendea mema, au sketi au gauni, whatever. Unakuwa mchoyo kwa watu wengine. Usipokuwa na budget lazima utakuwa mchoyo kwa watu wengine. Ndio maana unaweza kukuta mtu hatoi sadaka, sio kwa sababu hana, anazo, lakini anawaza sasa, hii mimi nikitoa hii hapa ni 20,000, nikitoa 5,000 leo hii tayari imeshabomoka, imebaki 15,000 hii. Sasa ikishabaki 15,000 jamani, nikishachukua kibasi shilingi ngapi kibasi mpaka mjini? Elfu mia tayari inakuwa 14,500. Yaani ni mtu wa mahesabu makali ambayo hata Mungu hakuelewi. Ndio maana unabaki hivyo hivyo maisha yako yote. Yaani uko tayari hata mtu akitoa kumwambia hebu ngoja kidogo, unataka kutoa shilingi ngapi? Nataka kutoa, nimeguswa, nataka kutoa shilingi 100,000 kwa Mungu. Huyu nabii amefanya mambo makubwa. Yaani namwangalia, natoa. Sasa ngoja nikwambie, mimi nimekuwepo hapa miaka mingi kwenye hii huduma. Ninakushauri kwa uzuri lakini. Kwa uzuri lakini unielewe vizuri. Mimi nabii nampenda, ni baba yangu. Yule ndio baba yangu mimi kiroho, amenizaa kiroho. Yaani yule ni baba yangu. Yaani yule halinganishwi na mtu yoyote. Ila nakushauri kwa uzuri lakini ungetoa tu hata 20,000 kwa leo inatosha. Hizo 80 wewe nafanya hivi, nipe 50. Kuna jambo fulani naenda kutatua, naamini Mungu atakupigia ngurumo. Maana na sisi tumekaa hapa muda mrefu. Tunajua kila kitu. Hata tunajua kidogo kuonaona kidogo kiroho, hata kutamka tamka kidogo.
Sasa maskini yule mtu ni mgeni, unajua. Alafu itokee bahati mbaya amekusikia labda redioni umeitwa tu kutoa ushuhuda. Umekaribishwa tu kutoa ushuhuda pale, akadaka jina lako. Ule ushuhuda aliotoa mtu fulani, jamani yuko wapi yule mtu aliotoa ule ushuhuda, naomba kumuona. Ndio unaanza hapo hapo kumfunga vikamba vidogo vidogo. Aya, kamata bajeti yako sasa. Kamata bajeti yako, maana nataka kuingia kwenye dua ya kupitisha bajeti. Sasa ni wakati wa dua ya kupitisha bajeti yako. Uko tayari? Kwa bajeti hii sema amina. Utakula na kushiba, utavaa na kupendeza, utamtolea Mungu sadaka mbalimbali. Mungu atakujalia afya isiyotikisika, imara na kunawiri. Utapanga jambo na Mungu atakufanyia wepesi wa kulikamilisha. Utanunua viwanja. Kwa bajeti hii utajenga na kukamilisha. Kwa bajeti hii utakuwa na mtaji. Kwa bajeti hii utakuwa na kazi yenye kipato kizuri. Utaongezeka kibiashara. Utalipwa madeni na utalipa madeni ya wanaokudai. Kwa bajeti hii utakuwa na pesa ya matumizi. Kwa bajeti hii utanunua usafiri. Utafanya shughuli za maendeleo na kupata faida. Kwa bajeti hii utalipa ada, kodi na malipo mbalimbali. Kwa bajeti hii utawalipa wafanyakazi wako. Mungu atakuneemesha na kukustawisha kwa sababu umetii maagizo yake katika sikukuu hii ya kukusanya, na ya kwamba utadumu kuwa mtii siku zote. Sasa ni tamko la dua. Nyosha mikono yako yote juu tena kabisa. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo kuwa nabii wa watu wake, na kwa mamlaka ya funguo alizonikabidhi, na kutangazia kuwa nimezifungua rasmi baraka hizi 17 za bajeti hii ziwe halali kwako na sehemu ya maisha yako kwa mwaka 2022. Naam, imekuwa kwako tangu sasa na hata miezi 12 ijayo. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Asante Yesu.